Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambayo na kujuza hivi sasa ni kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo inaendelea. Timu mbalimbali zinaendelea na michezo ya kirafiki katika viwanja tofauti tofauti zikijiandaa na msimu mpya wa 2024-2025. Siku ya leo Yanga Sports Club wamezindua jezi kama ambavyo tumeshuhudia, lakini jambo la pili kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Azam kucheza mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki nchini Morocco. Tunafahamu kwamba Azam FC wanaendelea na kambi yao nchini Morocco. Siku ya leo wamecheza mchezo dhidi ya Union Touarga, wanaitwa Union Touarga, na hao Union Touarga ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya Morocco. So mchezo umeanza majira ya saa 2 kamili usiku saa za Afrika Mashariki na Kati, na hadi sasa mchezo ukiwa unaendelea tayari timu zote zishafungana bao 1-1. Tumeshuhudia timu hiyo ya Union Touarga wakifunga bao la kwanza, kisha kupitia Saadun ameisawazishia klabu ya Azam. Hadi sasa mchezo ukiwa unaendelea, timu zote zimefungana bao 1-1. Unauzungumziaje mchezo huo wa kirafiki kimataifa, Azam wakijiandaa lakini pia wakijipanga zaidi katika kipindi hiki cha pre-season, na usisahau wataenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Maandalizi yao kuelekea msimu wa 2024-2025 yako bomba kabisa. Urahisi wao watafanya yapi katika michuano ya kimataifa na haya maandalizi wanayoendelea nayo? Share katika upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.